Amesema Sharifu hapa kuhusu hao ndugu zetu. Ni kweli tusingelikuwa na haja ya kupoteza muda katika kujibujibu humu vinarani maswala yao pamoja na uchokozi wao, kwa sababu mambo yako wazi kwa dalili zake. Twafanya mambo haya kwa ushahidi na kwa kuwaona wazee wetu, mashehe wetu, na wao nao kuwakuta mashehe wao wanakwenda kama hivyo tunavyokwenda navyo sasa hivi. Sasa kama vijana au watu wengine wowote mtatolewa katika msimamo huo, ima ni uchache wa ilmu au ni wajuaje hawa mashehe wetu? Hamuwaamini mashehe wenu kwamba wanajua. Kama mwawaamini msingejichanganya na makundi hayo, lakini itakuwa hamna imani nao ila wajua. Sasa maskini, kutosoma ni kitu kibaya. Ndio wameona kwamba wafuatilie fuatilie watoto wa mashule, kwa sababu wamejua hawasomi na sumu zao zitakubalika kwa sababu hawasomi. Wanaloambiwa itakuwa ni hilo hilo. Sasa wao hawasomi na hawaulizi, yote mabaya. Wakila la amraini indama qatal. Hawasomi wala hawafuatilii kuuliza. Kama ingelikuwa mnaambiwa matari ni ngoma kama ngoma nyingine, kama mlivyoambiwa na mkakubali. Kuna wale ushakubali kwamba tari ni ngoma kama ngoma nyingine, kwa hivyo ni haramu, lakini ni ngoma kama ngoma nyingine katika nini? Kwani huwezi kusema tui ni kama maziwa halafu ikawa maziwa sio kama tui? Haiwezi. Weza kusema tui ni kama maziwa na ikawa maana yako rangi zao zafanana. Weza changanyikiwa kwamba tui ni lipi, maziwa ni yapi hapo, kwamba sijui. Basi tui ni kama maziwa, lakini si kama maziwa. Na ndiyo tari, milio yao ngoma tari ni moja, ndiyo tari kama ngoma mlio, lakini hukumu mbali mbali. Tari hukumu yake, ngoma ile hukumu yake mbali, si kama disco. Uongo, uongo kabisa. Huyu ni mwanamke ndugu yako, baba moja mama mmoja. Huyu ni mwanamke mtoto wa mjomba wako. Huyu ni mwanamke kama huyu, lakini huyu babako ndugu yako baba moja mama mmoja zamuoa. Kwa nini? Na ni mwanamke kama yule ndugu yako, mtoto wa mjomba wako, mtoto wa shangazi. Sasa mwatiwa michanga ya macho, wala haihitaji ilmu kwanza. Mimi sijatumia ilmu hapo, sijatumia ilmu kabisa. Mwatiwa michanga ya macho kwa kutosoma, kutofuatilia. Basi Shambo Albadiri ni shirikina, Albadiri ni ushiriki, Albadiri ni ushiriki. Maana ukasoma Albadiri wawa mushiriki. Kwa yapi? Kwa nini hata Albadiri sasa mushiriki? Kwa yapi? Kutosoma, kutofuatilia, ukauliza kwamba Albadiri ushiriki. Kwani wewe wawaomba wale Albadiri wakupe hilo jambo? Ndio itikadi yako. Haya, mtu mmoja mguu wake ulikufa ganzi mbele za Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Ibn Abbas akamwambia, udhkur ahabba nasi ilaik, mtaje kipenzi cha watu kwako. Akasema ya Muhammad, ya Muhammad. Pale pale ganzi likaondoka. Hadithi hiyo ameitaja Ibn Taymiyyah katika Al-Kalimu Tayyib, hiyo ya ushiriki namna hiyo. Maana sasa ni ushiriki. Mbona asema ya Muhammad?
Mbona asemi ya Allah, asema ya Muhammad? Ya Muhammad ya nini? Ibn Abbasi amwambia mtaje kipenzi, akaona yule hakuna kipenzi kikubwa zaidi kuliko Muhammad, akisema ya Muhammad. Mwenyezi Mungu ganzi akaliondosha saa ile ile. Haya, na huo si ushiriki tena mkubwa sana. Ya Muhammad sio ya Allah. Kautaja Ibn Taymiyyah katika kitabu chenu Al-Kalimu Tayyib. Sasa bado natoa mifano tu, sitoi hoja na dalili. Natoa mifano, msiumbishwe. Yote tunayoyafanya na dalili kamili, yote. Sasa Waislamu ndio hivyo, haina haja ya kupoteza wakati wetu tukazungumza vinarani maswali namna hiyo. Mahali pake ni darasani, watu waje wasome, au huko Mkwakwani, au huko Mkwakwani, nitaishia Mkwakwani. Sisi ndio hawa, wao ndio hawa, basi yatakwisha mara moja. Kwa hivyo Waislamu msiumbishwe, mnalolifanya lina hoja na lina dalili. Sasa kutoelewa ndiyo balaa, kwa sababu wao wanasema idha sa'alta fas'alillah, ni hadithi tunaikubali, ukiomba muombe Mungu. Kwa hiyo mwanamke atakuwa mushrika wakati akienda omba chumvi kwa mwanamke mwenzake, kwa sababu hakumuomba Mungu, ya Rabbi nipe chumvi. Macho michanga ya macho hivi hivi bana. Haya, idha sa'alta fas'alillah. Ngena kwa Bakar Alfani bwana, leo nataka shilingi 1000 nikatumie, ni mushriki, maana sikumuomba Mungu. Ni kutoelewa misemo hii, ni kutoelewa msemo huu unamaanisha nini. Ndio ugonjwa wenyewe, ataka kusoma. Hivyo hivyo, idha salta fasalillah, kweli naikubali, lakini umeielewa vingine, ndio maana ukasema itakuwa ni ushiriki. Idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada taka msaada kwa Mungu, utake msaada kwa mtu. Ukitaka msaada kwa mtu ni mushriki, kwa sababu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alafu tutakana misaada, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, muogopeni Mungu ambaye mnaombana kwa Mungu na kwa udugu pia. Uenda kwa mwenzako ukamtajia udugu ili aingie huruma akupe. Mungu asema muogopeni Mungu huyo ambaye mwaombana kwake. Bwana muone Mungu bwana, mimi leo hali yangu mbaya. Muone Mungu bwana, hali yangu leo sio nzuri. Sasa pia ukafiri. Ndugu yangu, nimekuja hali sio nzuri leo, wanao huko nyumbani bwana, mpaka sasa hivi saa 5 hii hawana chai bwana, hebu muone Mungu bwana, ni wanao wale. Basi ya wazi bil adilla, kila moja liwazi kwa dalili yake. Sasa nisikuache barabarani. Idha sa'alta fas'alillaha, maana yake yule unayemwambia nipe shilingi 1000, huyo unayemuomba akikupa au akikunyima, ona si yeye, wewe ulimuomba Mungu. Haya ni mapitio tu. Akikupa mshukuru Mungu pamoja na yeye, ndiye mapitio. Man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Akikunyima, ona umenyimwa na Mungu, sio yeye, usiwe na mfundo naye. Ndio idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah. Haya, sasa tusiombane kwa hivyo.